Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa second preliminary round wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo kutokea katika nchi ya Ethiopia katika mji wa Tripoli. Ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea katika ardhi ya Tanzania dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli, ambapo mchezo huu umeweza kufanikiwa kumalizika kwa sare ya 0-0, ambapo mnyama Simba siku ya leo ameweza kuonyesha unyama wake akiwa ugenini, ambapo Simba wameweza kucheza kiutu uzima, kwa sababu ukiangalia ni mchezo ambao uliweza kubeba mashabiki 45,000, lakini Simba wameweza kupambana na kuweza kufanikiwa kuweza kutoa sare ya 0-0, ambapo ni mchezo wa mkondo wa kwanza, kwa sababu tarehe 22 ya mwezi wa 9 klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli watasafiri kutoka nchini Libya kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza mchezo wa marejeano. Fahamu katika mchezo huu tunashuhudia katika kipindi cha kwanza Simba walikuwa wazuri katika kuzuia, bila kusahau mchezaji Che Malone Fondoh na golikipa Musa Kamara walikuwa supabu katika kuzuia kuto kuiruhusu mnyama Simba kupata goli ama kuto kuconcede, yani kuruhusu goli katika nyavu zao. Nafahamu kwa upande mwingine katika kipindi Simba wakaja kwa plani yao ile ile kipindi cha pili na kuweza kuzuia. Ukiangalia kocha anaofahamika kwa jina Fadlu Davids, mtego ambao alikuwa ameweka ni mtego wa kuzuia kwa ajili ya kuweza kuto kuruhusu bao, na ukiangalia mashabiki ambao walikuwa katika uwanja wa Tripoli, basi kwa upande mwingine walikuwa kiforce klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli waweze kupata goli, lakini ndio hivyo, mnyama Simba katika mchezo wake wa kwanza ameweza kufanikiwa kutoa sare ya 0-0 na kuweza kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania katika mechi ya kimataifa. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, mshabiki wa Tanzania, umeweza kufurahishwa kwa jinsi ambavyo mnyama Simba ameweza kupambania na kupeperusha bendera ya Tanzania, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie, je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kufurahisha katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly Tripoli? Mara baada ya mchezo wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli kuweza kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kutoa sare ya 0-0 kupitia anayefahamika kwa jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kutoa pongezi kwa jinsi ambavyo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kupambana na kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania katika mchezo huu wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli, ambapo amewasifu wachezaji, benchi la ufundi kwa jinsi ambavyo wameweza kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania. Lakini kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, wao wameweza kuyaposti matokeo ambayo mnyama Simba ameweza kuyapata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli, ambapo CAF wakauliza, je, kwa jinsi ambavyo mnyama Simba ameweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli, je, wataweza kufuzu hatua ya kombe la shirikisho makundi kwa msimu wa mwaka 2024 2025? Kwa hivyo CAF wanauliza, je, Simba wana uwezo wa kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika? Kwa hiyo kwa upande mwingine mechi ya marudiano inatarajiwa kuchezwa Septemba 22 mwaka 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini ndio hivyo, ikumbukwe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu anaendelea kuunga mikono katika taasisi ya michezo kwa kutoa goli la mama, ambapo kama Simba wangeweza kufunga goli lolote basi wangeweza kuambulia kiasi cha shilingi milioni 5 katika kampeni ya kombe la shirikisho barani Afrika.